Ndani ya jumba la kifahari anaonekana bidada mmoja akiwa anajivisha viwalo, lakini ghafla bin vu akaingia mwamba mmoja akiwa anafungua mlango, akalalamika kwa kusema kwamba sikujua kwamba ulikuwa unavaa, lakini ukishamaliza kuvaa naomba ushuke chini. Hawa watu ni wakina nani mpaka wewe anahofia mtu kumchungulia ikiwa anaishi naye ndani ya mjengo mmoja? Uko na mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media. Kisha tunagusa alama subscribe, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo kama bado unaipenda tamthilia hii, naamini basi utakwenda kuipenda zaidi ya vile unavyofikiria. Jamaa akiwa sebleni, mara ghafla binti akawa ameingia. Neno la kwanza aliloanza nalo, shikamoo anko. Kumbe ndani ya mjumba huu anaishi binti huyu pamoja na anko wake. Basi anko akaeleza akisema kwamba kuna msosi wote ambao umeandaa kwa siku ya leo, lakini bidada akasema niliwahi mapema alfajiri nikaandaa pilau. Akamwambia sio mbaya, unaweza ukanipatia juice? Bidada akasema hapana, juice haipo. Okay, basi niletee hilo hilo pilau. Upande wa pili tunaonyeshwa bidada mmoja anayefahamika kama Helen. Yuko bize sana kuchati na shosti yake nyakati hizi za asubuhi. Sasa huyu bana ndiyo mke wa yule mjomba mtu anayefahamika kama Paul, ambaye tulimwona asubuhi akiwa ameenda kwenye chumba cha anko wake akimsihi kumwandalia chakula. Kumbe ana mke wake na mke wake yuko bize tu kuchati na mashosti zake. Mke wangu, leo ni weekend, uko bize siku nzima. Ukumbuke kwamba uliniahidi unyumba na leo ndio weekend. Kama una hamu nyakati hizi za asubuhi basi ni vyema ukaenda kuoga maji ya baridi, huwa yana mtindo wa kuondoa hamu. Yaani mimi nikaondoe hamu kwa maji ya baridi nikiwa nina mke, sasa nilikuoa kwa faida gani? Eh bana, nimechoka. Kumbuka kwamba nilikuwa busy siku zote tano za kazi. Leo weekend inahitaji kutulia. Da, mwamba akawa amechoka, ikabidi kumwacha hivyo mke wake ambaye wakati wote amekuwa anamletea mauzauza tu. Sasa huyu Paul ana mshikaji wake anayefahamika kama Kulwa, ni mabesti kinoma, yani tukizungumzia marafiki hawa ni wakuzikana. Leo amekuja na mwaga yote ya moyoni mwake akieleza yale anayoyapitia katika familia yake na kusema kwamba mke wake anampa mawenge kichizi, yani huwezi kuamini mwamba, nafuliwa, napikiwa na anko wangu na unyumba siku hizi sipewi, yani imekuwa kama vile mke wangu ananikomoa fulani hivi, yani simuelewi, yuko bize na mashosti zake. Imefika stage naona kama vile mauzauza ndani ya nyumba yangu mimi. Mwamba Kulwa kuamini yale anayoyasikia kutoka kwa rafiki yake anayefahamika kama Poa. Akamuuliza, ina maana mke wako ndo ameamua kufanya makubwa namna hiyo? Sasa kama ndo hivyo na anko wako ndo anawajibika kupikia, mkataze anko wako, mwambie kwamba asikupikie. Akamwambia, ndamkatazaje ikiwa anko wangu ni mdogo wa mke wangu? Kwa hapa mambo tumeshaanza kuelewa ni kwamba yule anko pale nyumbani ndio mdogo wa mke wake huyu jamaa Poa. Tukirudi nyumbani moja kwa moja tunamwona Helen leo alikuwa ametembelewa na rafiki yake, na hapa akawa anayabonga stori mbili tatu, na alikuwa akimueleza rafiki yake namna gani mume wake amekuwa na maudhi kadhaa. Sasa rafiki yake anamwambia ni maudhi yapi ambayo mume wako anakupatia? Ile kumueleza tu rafiki yake akawa anashangaa, rafiki yangu kweli? Yaani vitu kama hivyo ndio vya kusema kwamba mume wako anakukera, kumfulia vitu kama hivyo unampatia mdogo wako. Anasema kwani kuna tofauti gani kati ya mimi na mdogo wangu? Atakachokifanya mdogo wangu si ni damu moja, ni sawa na nilichokifanya mimi, kwa haina issue yoyote. Mimi sasa hivi bana sitaki majukumu mengi, nashukuru Mungu nimeolewa nikiwa kijana. Sasa rafiki yake akawa anamwambia ni kweli bwana, umeolewa wakati kijana, vipi kama ukija kupata watoto? Ina maana hao watoto pia atakayekuwa anahudumia ni huyu mdogo wako. Ukumbuke kuna siku atakuja kuolewa. Akasema sio leo wala sio kesho, huenda siku anayokuja kuolewa mwenyewe akili yangu itakuwa imekuwa ndaanza kuyafanya majukumu yangu, lakini kwa sasa hivi siko tayari mume wangu kumfanyia jambo lolote lile. Sasa kiufupi ni kwamba majukumu yote ambayo anatakiwa kuyatekeleza kama mke hapa nyumbani, yeye amemwachia mdogo wake ndio huwa anayafanya, jambo ambalo limetengeneza mazoea makubwa kiasi ambacho hata masaji za miguu amekuwa akimfanyia mume wa dada yake huyu mdogo mtu, kama hapa ambavyo unaweza kushuhudia. Dada mtu kwake kila kitu ni fresh tu, akamwambia mdogo wake, naomba upishe kidogo na mazungumzo na mume wangu. Sasa ukikuta dada mtu anamchekea mume wake, basi jua kuna mzinga unataka kupigwa hapa. Akaanza kujichekesha na kumuita mume wake kwa majina yote mazuri mazuri. Mume wake akajua tu hapa lazima kuna tukio. Mwisho wa siku akamwambia kwamba rafiki yangu alikuja hapa nyumbani, alikuwa na shida na pesa. Mume akauliza kama shingapi, akamwambia kama 350,000 hivi, lakini kama ukinisaidia na mimi 100,000 utakuwa umetisha sana mume wangu. Basi mume wake akamwambia haina shida, kwa jumla 450,000, poa, nitakupatia shilingi 500,000. Basi mke akafurahi, na hapo ana uwezo wa kumpiga kisi mume wake. Yani kiufupi ni kama mwanamke anayejiuza kwa mume wake hivi. Yani kiufupi hawezi kupata pesa yoyote pasipo kufanya manuvanuva fulani hivi kwa mume wake, maana hata unyumba huwa mpagi. Sasa vitendo vya mara kwa mara kwa bibie Dolly ni vya kumfanyia masaji mume wa dada yake miguu, imekuwa ni vitendo ambavyo vinanyanyua sana hisia zake. Amejikuta tu anavutiwa sana na mume wa dada yake kiasi ambacho inafika stage mume wa dada yake akiwa anajiandaa, basi anakuja kwa nyuma, anaanza kuchungulia, anamwangalia mume wa dada yake alivyoumbika. Basi ni vitu ambavyo vinamvutia sana. Mambo haya ni kama dada yake ndio ameyatengeneza pasipo kujua hivi. Bibie Dolin baada ya kumchungulia mume wa dada yake moja kwa moja akakimbia mpaka sebleni. Sasa akiwa sebleni pale, mume wa dada yake ndo akawa anakuja, anamwambia bana, umeandaa chochote kwa ajili ya kula? Anasema hapana, sijaandaa, labda nikakuandalia kitu gani unachopenda. Akamwambia kila anachokipenda. Basi Doreen akakimbia moja kwa moja jikoni kwenda kumwandalia mume wa dada yake. Hasa yule rafiki wa Helen baada ya kutoka nyumbani kwa Helen siku ile akaona bora ni vyema.
Siku ya leo amwite Helen waweze kuyajenga kinagaubaga juu ya yale aliyokuwa ameyasikia kipindi kile. Sasa akawa anamwambia Helen, hivi unajua maamuzi yako usije ukayajutia siku moja. Akamwambia nisije nikajutia kwa namna ipi? Yani unamaanisha nini unaposema nisije nikajutia? Akamwambia kumbuka kwamba yule ndugu yule ambaye unaishi naye pale nyumbani sio mdogo wako, kwamba ni mdogo wako wa tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, yule ni mpwa wako. Sasa kitendo cha kumkaribisha na kumweka jirani zaidi na mume wako kiasi ambacho unasema anaweza akamfanyia hata massage mmeo, huoni kama unamuingiza majaribuni mdogo wako? Siku moja unaweza shangaa akateleza akatoka naye. Akamwambia hawezi hata siku moja, namwamini, alafu ni ndugu yangu, aweza kafanya ujinga huo. Akamwambia sawa, lakini bado umempa uhuru mkubwa, mimi sishauri, ni bora ungetafuta basi mfanyakazi baki tu ndo age anafanya kazi pale. Akamwambia hilo ndo siwezi kabisa, yaani nianze kumlipa mfanyakazi wakati na mdogo wangu ambaye simlipi chochote kile. Ala, basi sawa rafiki yangu, lakini kama una diary maneno yangu yaandike, maana neno ningejua ujaga mwisho wa safari. Sikuombei mabaya, ila ni hatari unachokifanya. Yeah, Mwamba po ametoka kwenye mizunguko yake kachoka kinyama. Sasa akiwa ameketi hapa sebreni anakuta bidada Dorin akawa amefika na msosi akawa anaupeleka kule dining. Akamwambia hapana, naomba uniletee hapa hapa sebreni. Jamaa akawa amechukua msosi. Sasa ile anataka kuanza kula anashangaa bibie mbona kasimama tu kando yake anajishikashika. Ah, kama una njaa basi unaweza ukachukua spuni ukaja hapa tukawa nakula pamoja, lakini bidada akawa anasema hapana bana, karibu tule. Anaendelea kumlazimisha. Sasa muda ukawa umeenda, hatua ya mwisho kabisa Mwamba akawa amechota spuni moja hivi anataka kumlisha bibie. Wa ghafla akawa anaingia mke wake, ile akaingia ndani. Ah, okay jamani, naona mlikuwa mnaendelea kula ndio. Ah, okay poa. Basi bibi Dorin akawa ameondoka, ameacha hawa wawili wakiendelea na stori zao kama mke na mume. Hasa miongoni mwa stori ambazo walikuwa wakizipiga siku ya leo, Mwamba po akawa anamuuliza mke wake Helen kwamba nimeshangaa sana kumkuta bibi Dorin hapa nyumbani, sikutegemea. Si ulisema kwamba anaelekea hostel sasa hivi? Imekuwaje tena yuko nyumbani eh? Ah, okay sawa, kuna mambo tunaweka sawa, lakini kama kwani kuna tatizo yeye akiwepo akiwa anatokea nyumbani hivi hivi anaenda chuoni, anatoka nyumbani anaenda chuoni, shida nini? Anasema sio shida, lakini ulikuwa umeongea kwamba anatakiwa kwenda hostel na kuna pesa nilikugea hapa juzi juzi, ukasema kwamba ya matumizi huko hostel atakao kukuwa na mia. Yeah, bibi ya Helen bana ni mwepesi sana kupotezea mambo. Yaani mwenzake anazungumza vitu vya serious anajibu kiwepesi wepesi. Sasa baadaye akati anaondoka Mwamba akataka kumkisi lakini bibi akawa amemkatalia katalia kinamna yake hivyo. Jamaa hichi kitu kinamuumiza sana japokuwa hazungumzi mara kwa mara. Sasa imefika nyakati za usiku yuko kitandani akiangalia ni mazingira ni kama mwezi mzima hivi mke wake anambania na hajawahi kumpa hata siku moja. Akajiuliza leo akasema lazima mambo yatimie. Basi akaanza kumshikashika mke wake, mke wake akawa anamzingua, bana nimechoka usiku wa leo mimi nataka nipumzike. Ikabidi kukomaa basi, akapaniki jamaa. Hivyo ulikuja kwenye maisha yangu kufanya nini? Kwa sababu kwanza unipikii, unifulii. Alafu kitu kingine ufanyi chochote hapa kwa ajili yangu. Na sasa hivi nikikugusa hutaki chochote. Yaani kiufupi wewe ni nani kwangu? Aha, uko serious unaniuliza swali hilo? Sasa niwe serious katika mambo yapi? Yaani sikuelewi maana yako wewe ni nini katika maisha yangu. Bibie baada ya kuyasikia maneno hayo akapata hasira sana. Alafu wewe kaka unaongea kwa sauti kabisa. Umesahau kwamba hapa ndani tuna mtoto mdogo. Akisikia mambo hayo ya kuzagamwana nyakati za usiku, nadhani tutakuwa tunamfundisha nini? Ah, naongea kwa sauti eh, naongea kwa sauti eh. Sasa ngoja kwanza nimpigie mama yako mzazi nikuripoti juu ya mambo unayoyafanya. Ikiwezekana urudi kwenu. Ha, kwa unataka umpigie mama yangu mzazi, si ndio? Kwa sababu nimekunyima tu ndio. Kwa hiyo yeye ndo atakayekupa ukimpigia. Da, ngoja nimpigie alafu yeye atatoa majibu sahihi ni yapi. Ah, okay basi mpigie wakati mimi naondoka nje ya chumba. Wakati Helen anaondoka chumbani kwa Mwamba, jamaa akatoa maneno ya wanaume na yenye uchungu ndani yake, akamwambia kwamba kila unachonifanyia iko siku kitapinduka na utakuja kukumbuka haya yote unaonifanyia, wakati huo utakuwa umechelewa sana. Basi bidada akawa ameondoka na hakujali chochote Mwamba alichokuwa amekizungumza. Leo tena Angel akatimba nyumbani kwa Helen na hapa akaanza kumchana makavu akimwambia kwamba ningekushauri kwamba ununue boosters za kusaidia sana. Helen akauliza booster kwa ajili ya nini? Akamwambia booster ili uongeze hamu. Hamu? Hamu kwa ajili ya nini? Zinisaidie kwenye kitu gani? Akamwambia hivi unajua kwamba maana ya kuolewa ni ipi? Basi Angel akaendelea kuongea na kumkazia zaidi Helen na kumwambia kwamba wanaume kama hao wanaovumilia kwa kipindi kirefu namna hiyo bila kusex na bado akaendelea kubaki na wewe, wathamini, kwa sababu iko siku ambapo wataamua kubadilika na hawatawahi kurudi tena katika maisha yako. Kila atakapokuwa anayakumbuka mambo hayo yatajenga kumbukizi mbaya, jambo ambalo litakalosababisha ugumu katika kukurudia tena. So jirekebishe mapema kabla mambo hayo hayajafikia huko. Basi Helen akacheka sana alipomsikia Angel akizungumza maneno hayo. Akasema, Angel, wewe hujui tu ndoa yangu, nadhani huwezi kuelewa. Akasema wanaume nawaelewa, mwanaume ni mwenye tamaa, lakini kadri unachomfanyia siku atakapogundua wapi anapoweza kupoza miemko yake na kuwapia hajiwahi kukurudia. Akasema hapana, mimi mume wangu atanirudia tu na hawezi kufanya jambo hilo. Poa. Angel akamalizia kwa kusema kuwa ningejua ujaga mwisho wa safari, na kama una diary basi tunza maneno yangu. He, ushakuwa nabii tena?
Basi ufungue kanisa, maana naona unatabiri juu ya ndoa za wenzako. Tunatoka huko kwa kina Helen moja kwa moja tunarudi nyumbani. Siku ya leo bibie Doreen alikuwa ameketi kwenye sofa anajiposti tu kule TikTok, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Jamani, nimeongeza mwaka mwingine, Mungu mwema. Sasa wakati huo huo mwamba akawa anaonekana akiwa anapita kwa nyuma hivi, akamwona bibie akiwa anafurahia, akaungana naye katika furaha hiyo, na huku akamtakia maisha marefu sana katika maisha yake, na akamwambia kwamba Mungu akusaidie katika kila unachokiomba kikatimie katika maisha yako. Naye bibie Doreen akaongezea kwa kusema kwamba anisaidie kila kitu kitimie na kumpata mwanaume handsome na mwenye upendo kama wewe. Mjomba mjomba maneno yale akamuingia mpaka kumtima. Na hiyo ndio mwisho wa episode ya kwanza. Tukutane katika episode ya pili. Hakikisha tunagusa alama ya subscribe. Mimi naitwa DJ Paul. Asante sana kwa wote ambao tunakwenda kushirikiana kwa pamoja kupitia episode ya pili. Naamini kwamba tutakwenda kujua uhondo kamili, nini kitakachokwenda kutokea, na je, utabiri wa yule mama aliyemtabiria Helen, je, utatimia au la?